Yes, miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imetrendi sana kwa muda huu ni pamoja na picha ambayo ime happen this summer round, lakini pia picha hiyo ikimwonyesha Engineer Saidi amekutana na Jemedari Saidi. Ni moja kati ya picha na full stories kubwa kwelikweli. Ikumbukwe hapo nyuma kidogo Engineer Saidi alienda Paris kule PSG kukutana na wachezaji kama kina Kylian Mbappe, Hakimi. By the way, tulishuhudia mengi ambayo aliyofanya Engineer Saidi kwa rais wa PSG ama rais wa vilabu vyote Ulaya, lakini pia stori zilikuwa kubwa kwelikweli. Wa kwanza kuponda na kumpinga ni pamoja na Jemedari Saidi Kazumari bin Kazumari, the voice of voiceless, rasmi kabisa wamekutana live kabisa kuzungumza mengi kweli kweli, na imekuwa ni jambo kubwa kweli kweli kukutana. Engineer Saidi ni moja kati ya picha kubwa kweli kweli toka kitambo hicho. Tunafahamu kabisa Jemedari Saidi ana uadui na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia imekuwa full story kweli kubwa kweli kweli. Wamefahamu kabisa kusema kwamba Jemedari bwana huenda ana chuki kubwa sana Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu kabisa alishaikuwa ameshaigombea ukatibu katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia wakamnyima. Sasa story imekuwa kubwa kweli kweli. Sasa Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram amewafumba macho wote, wamekutana. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Kuna picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Jemedari Saidi bin Kazumari akiwa na Engineer Saidi wakiwa na furahi na kuenjoy kweli kweli. Lakini pia picha nyingine inaonyesha Engineer Saidi yupo na STFF, Jemedari Saidi na mtu mwingine. Sasa maneno haya yakisindikizwa video ya post ambayo imepata watu wengi kweli kweli, ikasema jana baada ya swala la asili nilipata bahati ya kumzika mzee mmoja, nilikuwa na mkuta sana maeneo ya Chief Parade na KT Shop mjini. Mzee mmoja Mtanzania mwenye asili ya Kisomali tulizika pale makaburi ya Kisutu. Nikiwa pale nilikutana na rais wa Yanga Engineer Saidi, rais wa TFF and Tanzania Football Federation kaka yangu Wallace John Karia, katibu wa zamani wa FAT na mwenyekiti wa Simba Sports Club wa zamani Alhaji Ismaili Adeni alimaarufu kama Rage, mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, Murtaza Ali Mangungu aliyepiga picha hizi mbili. Kwa hiyo ndo alipiga picha mbili bana. Mzee Asani Kibadeni huyu mwenye ndevu nyeupe kwenye picha ya pili ambaye aliwahi kucheza Yanga Sports Club. By the way, kumbe ni mchezaji wa zamani kweli kweli. Soka sio uadui, kuwa na mitazamo isiyolingana sio chuki. Hakuna jamii imeendelea kwa watu wake wote kufikiri katika lengo moja. Lazima kila mmoja ajibidishe kwenye kuliona jambo kwa namna yake, na ndio nimepata kilicho bora na kukifuata hapo. Kama nawaona wapambe machawa wasivyoamini macho yao. Katuma moja kucheka. Watu wanajua ukisema furani kakosea, taasisi furani imekosea, basi unamchukia huyo mtu au huyo au hiyo taasisi. Jamani, ni mtazamo tu ndio alinganishi, lakini hakuna chuki. Hapa najiandaa kuandika maandiko kuhusu Yanga Africans na TFF, tena TFF ili la JKT Queens hatujamalizana kabisa, manake kuna upuuzi kibao. Katume moja kucheka. Machawa leo hawatupata usingizi, mna nini? Ben Kazumari, the voice of voiceless Mtipa, ambapo ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza maneno hayo. Comment ya kwanza ni kubwa kwelikweli. Skada amesema da, unakabia sana juu kaka, mabeki uwapi nafasi ya kupumua. Mwana bana, stories zimekuwa kubwa kweli kweli. Jimmy kidogo amesema ongela sana mwananchi Kwa kupiga picha na rais wa klabu ya maisha yako. Hii ni Yanga yetu sote kaka. Mara bana. V Just amesema Karia Els Jemedari, hii ni picha ya kutisha. Story kubwa kwelikweli ambayo imehappen this time round. Hedo Kumwembe amekuja hapa akasema ni kweli hizo picha zimepigwa na Mangungu, nimeona tu zilivyokaa. Bara comment zimekuwa nyingi sana mara baada ya kukutana live kabisa kwa mara ya kwanza Jemedari Said na rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans Engineer Saidi, lakini pia rais wa TFF and Tanzania Football Federation, ambapo makao makuu yake kimsingi yapo pale Karume jijini Dar es Salaam Tanzania. Wallace John Karia, mwingine mchezaji wa zamani, kukutana mpiga picha moja, ni moja kati ya picha nzito kwa kweli, picha ya mwaka 2024, picha ya kufungulia mwaka. Na leo hii ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, Suna Sports Bowl saa 2 dakika 15 tutashuhudia nusu fainali kati ya Simba Sports Club ukikutana na Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate katika uwanja wa New Amani, ambapo tutashuhudia mtanange mzito kweli kweli utakuwa inahitajika nani ataenda fainali. Lakini pia tunafahamu kabisa Mlandege amepita fainali kwa mikwaju ya penalti akikutana na APR ya uko Rwanda. Tuone kile ambacho kita happen this time around. Kukutana fainali sio mchezo kweli kweli. Ndio maana Mapinduzi Cup, lakini pia Young Africans walishakwisha kutoka katika hatua ya robo fainali. Ni jambo kubwa kweli kweli. Sasa stories zimekuwa nyingi sana na picha ambayo imekuwa kitrend na kihape mpaka sasa hivi ni picha ya Jemedari Said akiwa amekutana na rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika Engineer Said, ambapo kimsingi ameshakwisha kurudi Tanzania na juzi tu alifanya interviews na kituo cha Clouds FM ambapo akazungumza mengi akisema kwamba wachezaji ambao watafanya vibaya basi hawana budi kuwapa barua na kuaga mashindano katika klabu yake, kwa sababu anafahamu kabisa watakuwa wanatia sana, watakuwa wanatumia gharama nyingi kweli kweli. Stories zimekuwa kubwa kweli kweli. Morocco do Capel huenda naye akapewa mkono wa kwaheri, Ngushi akapewa mkono wa kwaheri, Zawadi Mauya akapewa mkono wa kwaheri. Ni jambo zito kweli kweli. Wengi wamesema kwamba Zawadi Mauya yeye amechoka. Sasa ni habari ambayo ni moja ni nzito kwelikweli ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa bei serious kwelikweli. Una mtazamo gani kwa picha ambazo zimekuwa zikitrendi? Na by the way, ni kama amewafumba macho, amewafumba midomo watu ambao wanaongea kina Haji Sunday Manara, wakina Ali Kamwe juu ya ugomvi kati ya Jemedari Said na rais wa Yanga kuhusu swala zima la klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935 na izungumzia Young Africans. Niachie comment yako chini, tutazidi sana kwa mjini kila siku. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Rich Media.